Kila ifikapo Disemba 9, taifa la Tanzania huadhimisha sherehe za uhuru wa Tanganyika, ambapo ofisi za serikali na baadhi ya zile za binafsi, hususan za wapenda uhuru, hufungwa kama ishara ya kusherehekea. Katika mwaka huu wa 2019, katika kusherehekea siku hii, wana mazoezi wa Zoni D Kusini Unguja wameamua kufanya matembezi ya hiari kutoka tangi la maji njia ya kuelekea Mtende mpaka hospitali ya Makunduchi kwa lengo la kufanya mazoezi na hatimaye kufanya usafi kwa ajili ya kusherehekea siku ya uhuru wa Tanganyika. Katika mazungumzo yake mara baada ya matembezi na kufanya usafi katika hospitali ya Makunduchi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amewapongeza wana mazoezi wa Zone D kwa maamuzi yao na kuamua kuja mkoa wa Kusini kushajihisha kufanya mazoezi, kitendo ambacho Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amehimiza kuwa watu wafanye mazoezi, ambapo serikali imeweka siku ya tarehe 31 Disemba kuwa ni siku ya usafi na tarehe mosi Januari kuwa ni siku ya mazoezi.
Katika kuelekea shamra shamra za sherehe za Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein kwa makusudi mazima imeamua kuipa nafasi mazoezi siku nzima katika siku zake 12 za sherehe.
Naye mkuu wa wilaya ya Kusini Idrisa Kitwana amewasifu wana mazoezi hao kwa uzalendo wanaofanya kwa kuhamasisha watu kufanya mazoezi ya pamoja na kumpongeza mtoto mdogo ambaye anafanya mazoezi na watu wazima bila kukosea na kufanya wananchi wa Makunduchi kumfurahia mtoto huyo.
Ingekuwa mechi na tunataka kumjua mwana soka bora leo, basi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, yule mtoto wangu yule, kwa kweli leo maana nilikuwa nawasikia watu wakae wanasema ama yule mtoto kanikaza hasa sheti nitulie. Maana walikuwa kuna watu wanatoka mheshimiwa kumwangalia jinsi kijana hakosei. Yaani watu wazima miguu ile inachemka wakati mwingine, lakini kila step nakae kuwa mbele, maana yake kuonyesha kwamba si kama anaiga kila mtu. Mtoto huu amemkomaza, na hichi ndio sababu moja ya kuonyesha wanastahili wao kujiita dume. Maana si kuzalisha mbegu, lakini mbegu zenyewe hizi nazo wanazikuza. Nimpongeze hata viongozi wale waliokuwa wanaendesha yale mazoezi. Mheshimiwa, ni ule mziki ulitosha, maana mimi mwenyewe nataka kucheza. Mimi mwenyewe Mheshimiwa mkuu wa mkoa nilikuwa nataka kucheza, yani ile nikasema jamaa kweli wana hamasa.
Kwa upande wake, msemaji wa kikundi cha mazoezi cha Zone D Juma Hamad Khalid anaelezea lengo la kwenda mkoa wa Kusini kuhamasisha watu kwenda kufanya mazoezi pamoja na kuelezea umuhimu wa watu kufanya mazoezi.
Tarehe mosi Januari, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alitangaza kuwa ni siku ya wana mazoezi wa viungo kitaifa. Sasa kila inapofika mwezi Disemba, ikianza Disemba mosi, huwa tunaanza kusema ni siku za wana mazoezi, kuhamasisha mazoezi. Safari hii tukasema tuje tuhamasishe wilaya ya Kusini katika mkoa wa Kusini Unguja kwenye zoni B, lakini wenzetu wa zoni B wametuambia nendeni.